Zai, unalionaje joto la saizi?
Kwanza jamani, wanawake, kipindi kama hichi cha joto, mambo ya kuvaa mwandawea ukatia mbukta, ukatia na lengo ya ndani, jamani, mtihani.
Mm.
Kipindi hichi ndo utasikia mifangasi fishi, utasikia fangasi ya nani ya kambale, utasikia sangala, ndo kipindi hichi cha joto.
Fangasi fishi ndo inakuwaje fangasi fishi?
We dokta anasema ukiwa na fangasi fish unaweza ukakaa kipindi kama cha joto ukasema nakuja ninyanyue kiguru.
Mm. Eh.
Mama we, utasema kuna samaki ameoza.
We.
Sasa kuna aina za mifangas fish, kambale, sato, pelege, nategemea wewe utakutana na fungus ya kiumbe gani nilokutajia.
Ehe. Eh. He. We.
Lakini mi vitu vingine ambavyo tunapata mifangasi joto. Kuna mama tumemuona pale mfanya biashara akakaa vibaya, ana nguo wastani 4.
Eh. Mm. We.
Kwanza ana mdela, akatia mpenzi, akatia mtaiti, akamalizia na ule mguo wa ndani.
Ehe.
Mama we,
Fangasi fishi gani?
yule sio fisha kwa ng'ombe. Kwa jamani, kipindi cha joto tuacheni mambo ya kuvaa miguo mingi wakina mama. Huyo mbaba tu na saa nyingine shata sasa kachola piko kwenye makwapa.
Kivipi yani?
Ilipojichola alama njano, utasema piko. Kwa sababu ya nini?
Kwa jasho.
Yeye ndo wanaume wenzetu ambao kidogo maumbile yao yanakula hewa.
Eh.
Lakini sio kina mama, maumbile yetu hayali hewa. Mwisho wa siku wakina mama jamani, hatari.
Eh.
Wewe sasa hivi kipindi kama hicho wapizia wafanya biashara.
Mm.
Unaangalia huku, unaangalia huku, atia kono anakuna. Joto.
We. Akitoka hapa anakuna kona afu anamhudumia mtu.
Mimi namsifu, kuna mama hapa anaitafutaga shepu toka alivyohamia hapa anajisunda miguu. Mpaka mimi nikajua kipindi cha baridi mpaka saizi anasunda. Hivi najifikiria yule maumbile yake yakoje?
We. Ndo anatafuta shepu kwa kuvaa miguo.
Na joto hili jamani. Wakina mama tupunguzeni miguo.
Mm.
Miguo inakujaa kama vile unataka kujilipua moto.
Mm.
Umekaa kwenye vidaladala. Utasema kidada kafunga juu kiasi cha nani cha uvundo.
We.
Pwiya, mimi kwa paikaika na migari ushike juu. Mama nyi. Mimi nasema madeva mwendo kasi, Mungu awasaidie.
Mm. We.
Ndio maana waume zetu wakiudigi kwenda kutoka kwenye mwendo kasi wanakuwa kama wana mafua.
Eh. Kwa sababu ya fangasi fishi.
Mi harufu.
Mm.
Wewe kuna watu wameumbiwa kunuka makwapa wewe.
We.
Kuna watu wanukia kama kuku. Kama bandani si bandani. Yaani Mungu kila mtu kamuumba na harufu yake binadamu. Na tunavumilia tu. Tuna maupendo wa dhati.
We. Eh.
Lakini jamani tupunguzeni miguu. Haya sasa hivi kama unavyoona mama chumba chake, kaeka mipazia na sasa iko leba, mipazia mizito.
Eh. Eh, alafu kuna wengine nimeona wanaweka na lailoni kwa wanasema sijui vumbi. Sasa ile inakuwaje?
Wakitoka weupe. Ukikaa nje ya dirisha unaona kama mawingu mawingu. Hivi kwa nini? Mimi nachoka.
Sasa na joto hili mtu anaweka na lailoni hivi usiku anapumua vipi?
Feni hana mtu huyo, ndo anatumalizia si oksijeni.
Ah, ah.
Ndio basi wengine wapangaji tukiwa tunasikia kama mindoto ya kufa. Kumbe wao ndo wanamaliza.
Mm.
Alafu anameka na maua.
Ah, ah.
Hivi unajua kama maua yanavuta oksijeni usiku eh? Na wewe binadamu kwa unakuta jitu mijitu.
Eh. Sayansi ulisoma wapi Zai?
Mimi kuna mtu kanambia zee, ukiona watu wamekufa usiku kwenye mahusiano, sio wamekufa nini?
Eh.
Hewa.
We.
We mtu hapa kiwa kuchunguza harufu ya ndani ana maua seti yale ya kumwagilia maji kama 20. Kijumba chenyewe riziki ya Mungu. Unavuta hewa unashinda na maua yale yanatolewa na Mungu. Unakuta mtu kakauka.
We.
Miua ekeni tofauti na madirishani. Hapo Tifa tumepiga mbili ngapi?
Mm.